Sasa unaweza ukaionyesha kidogo.
Nimeshaijaza, imepelekwa kwa katibu wangu wa tawi aithibitishe. Baada ya hapo, ndani ya muda si mrefu nitairudisha na kuikabidhi na kusubiri taratibu nyingine za chama kama ambavyo zinaelekeza.
Utaratibu umeuonaje kama mwanachama wa kuchukua fomu na kila kitu?
Ni utaratibu mzuri, ni utaratibu mzuri, chama kimejipanga vizuri sana na inaonyesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Ni utaratibu mzuri sana.
Wingi wa wagombea katika jimbo hili labda unaizungumziaje kwa nafasi yako?
Ni demokrasia, haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Kila la heri.
Asante.
Ngoja kidogo.
Asanteni. Mimi kwa majina naitwa Angelo Shokia, ni katibu wa wafanyabiashara, lakini pia ni mwadhiri wa chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru. Kilichonisukuma kuja kuchukua fomu ni kwanza ni maendeleo ya jimbo letu la Arusha. Jimbo la Arusha limekosa mwakilishi ambaye ana uchungu na jiji la Arusha. Jiji la Arusha tumekuwa nyuma kwa maendeleo. Wakazi wa jiji la Arusha wamekuwa ni watu maskini, wanalalamika pamoja na miundombinu yote tulionao na rasilimali zote tulizonazo hapa Tanzania, hapa Arusha, lakini sasa inaonekana kwamba hakuna mtu mwenye nia au mwenye dhamira ambayo ni madhubuti kwa ajili ya kuwatetea watu wa Arusha. Kwa hiyo nimeona nichukue fomu, nijumlishe ujuzi wangu nilionao katika nyanja ya maendeleo ya jamii, lakini pia katika biashara, lakini kama mwalimu wa chuo kikuu ili niweze kuwaletea watu wa Arusha maendeleo nikiungana na kasi ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambayo ni kumkomboa Mtanzania mnyonge.
Labda wewe ni mfanyabiashara, utajigawaje sasa na nafasi ya ubunge?
Tayari nimeshajigawa kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwalimu wa chuo cha maendeleo ya jamii, lakini hapo hapo mimi ni afisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kama nimeweza kuyafanya hayo yote, ubunge utanirahisishia zaidi kupeleka zile kero za watu wa chini ambao naishi nao kila siku katika biashara, katika maendeleo ya jamii huko vijijini na katika ualimu wangu. Nitazipeleka bungeni na serikali itazipatia ufumbuzi.
Kwa majina naitwa Francis Laiza, ni mmoja waliochukua fomu ya kuomba nafasi ya kugombea jimbo la Arusha mjini kupitia Chama cha Mapinduzi. Nashukuru nimefika ofisi za chama, nimepata fomu kutoka kwa katibu. Tumebaki na jukumu moja tu sasa la kwenda kusoma fomu na kujaza kutokana na mahitaji ya fomu. Baada ya hapo tutarudisha. Kwa sasa tunaomba tusiseme mengi, tutasema baada ya kurudisha fomu na mchakato kuanza kwa ajili ya kueleza tutafanya nini na kwa maslahi ya nini. Tunashukuru sana. Tutafanya nini na kwa nini tumechukua fomu, tunaomba tuseme baada ya kurudisha fomu na mchakato wa kuanza kusema utakapoanza. Ila kwa sasa itoshe tu kwamba tumechukua fomu na tupo kwenye mchakato.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.